Haleluya. Haleluya. Pigie Mungu makofi tena ya uhakika. Mwambie jirani yako ndo tunaenda hivyo. Na hii ya leo ndo staili yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 ndicho ambacho natamani tukitizame leo. Mstari ule wa 25. Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 25. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako. Hebu sema wa baba yako. Sema wa baba yako. Mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu, hebu sema aliwaogopa watu. Aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakamwambia, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, sema wakishindana naye, sema tena wakishindana naye. Akawauliza hili swali, je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tumeanza ninajaribu kukufundisha na tumekuwa tukijaribu kukueleza habari ya misingi. Na jana nilikwambia misingi pacha wake ni madhabahu. Madhabahu na yenyewe ni misingi. Mungu anamwambia Gideoni, nenda ukaibomoe madhabahu ya Baali ambayo baba yako ndo amekuwa akiitunza hiyo madhabahu. Baba yako ndo amekuwa akibeba hiyo madhabahu. Baba yako ndo amekuwa akishika hiyo madhabahu. Na ndio maana jana nilikueleza, ukiona watoto wanaharibika, shida haijaanzia kwa watoto, shida imeanzia kwa wazazi wao. Ukiona vijana wanaharibika, shida haijaanzia kwa vijana, shida imeanzia kutoka kwenye asili ya watoto, ya wazazi wao, ile asili mahali walikotokea. Mungu anamwambia Gideoni, chukua ng'ombe wa pili ambaye baba yako amemwandaa kwa ajili ya kutoa sadaka, amemwandaa kwa ajili ya kafara. Nisikilizeni mabibi na mabwana, tunaposema alikuwa ameandaliwa Baali kwa ajili ya sadaka, ni ile sadaka inayofanyika kwa maana ya kafara. Sijui kama mnanielewa vizuri. Inayofanyika kwa maana ya kafara. Zile kafara tunazoenda kutoa kwa waganga wa kienyeji, zile kafara Hizo madhabahu. Inawezekana inazungumza jioni ya leo mahali hapa, umekaa kwenye viwanja hivi na baba yako ndio baba wa miungu, baba yako ndio kiongozi wa wachawi, mama yako ndio kiongozi wa wachawi, mjomba wako ndio kiongozi wa wachawi, shangazi yako ndio kiongozi wa wachawi, na wewe unategemea kama vile utafanikiwa, lakini huoni mafanikio yoyote, kwa sababu viongozi wa wachawi wanatoka kwenye familia yako, wanatoka kwenye ukoo wako. Mungu alimwambia Gideon, shujaa. Gideon akamwambia, mimi naanzaje kuwa shujaa? Mimi natoka kwenye familia ya kimasikini. Mimi natoka kwenye kafamilia kadogo kasiko na jina. Mimi natoka kwenye mazingira ambayo hata hayasikilizwi. Ninatoka kwenye mazingira ambayo hata hayafai. Mungu anajaribu kumwambia Gideon, tatizo la umasikini wako ni madhabahu alionayo baba yako. Tatizo la umasikini wako ni miungu alionayo baba yako. Tatizo la unyonge wako ni miungu ya kwenu. Mnisikilize watu wa Mungu jioni hapa mahali hapa niwaambie neno. Unaweza ukawa unatamani kufanikiwa, unatamani ungetoka kimaisha, unatamani ungepiga hatua kimaisha, lakini kinachokuumiza sio majirani zako saa nyingine, sio mtu wa mbali saa nyingine, sio kwa sababu hujasoma, sio kwa sababu hauna mali. Kinachokuumiza ni zile madhabahu za ukoo wako, ni zile madhabahu baba zako walizikumbatia, ni zile madhabahu mama yako amezikumbatia, ni zile madhabahu shangazi zako amezikumbatia, ni zile madhabahu mmezikumbatia, ndizo zinazowatesa, ndizo zinazowaharibu, ndizo zinazowamaliza, zinawaua mwaka kwa mwaka, zinaharibu maisha yenu, zinaua mwaka huu mmoja, mwaka unaofuata mmoja, kwa sababu zile madhabahu zina miungu, na ile miungu inataka kula, na chakula cha miungu ni damu ya kwenu. Tumezoea kwenda na hizo madhabahu. Unatafuta msaada lakini unakosa. Unatafuta kukusaidia lakini unakosa. Mama, umezaa mabinti wazuri, umezaa vijana wa kiume wazuri, lakini hawana mwelekeo, hawana mahali wanaenda. Akitokeza mtu akusaidie, aseme niletee mabinti zako nikae nao, niletee watoto vijana wako nikae nao niwasomeshe. Wakienda wanaharibikiwa, wanashindwa kukaa, wanarudi kijijini wanaendelea kuwa walevi, wanarudi kijijini wanaanza kujiuza, wanarudi wanaendelea kuwa malaya, hamna wanachokifanya. Shida iko kwenye madhabahu. Haleluya! Tatizo liko kwenye hizo madhabahu, ndizo zinazotumaliza, ndizo zinazotukamata, ndizo zinazotushika. Tumezikumbatia madhabahu, tumeng'ang'ana na madhabahu. Unatembea na kamadhabahu kako umekabeba, unaenda na kamadhabahu kako unatembea nako. Ukienda sokoni umekabeba kamadhabahu kako, ukienda shambani umebeba kamadhabahu kako, kila mahali unakoenda umebeba kamadhabahu. Kila mwaka mnatoa kafara, kila mwaka mnafanya ibada. Mambo yakiwa hayaendi mnasema twende tukatengeneze madhabahu. Umechelewa. Na ndio maana jioni ya leo ninakueleza hizo madhabahu ndizo zinazokumaliza. Hizo madhabahu ndizo zinazomaliza watoto wako. Mnisikilize watu wa Rumage, watumishi wa Mungu. Hizo madhabahu ndizo zinazotumaliza. Hizo madhabahu ndizo zinazomaliza ukanda wote. Zinawatafuna watu kidogo kidogo, zinawamaliza watu kidogo kidogo. Mkijiangalia mnajiona mko sawa, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, kama hizo madhabahu bado zinaishi, hatuwezi kuwa sawa hata kidogo. Hamwezi mkawa sawa, hamwezi mkafanya mambo ya maendeleo. Tabakia tu kusema unajua, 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 unajua. Hakuna cha unajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Gideon, anayekuloga hatoki mbali, anayekuharibia maisha yako hatatoka mbali, ni baba yako aliyekuzaa. Ni baba yako ndo anayekuharibia maisha yako. Inawezekana umekaa hapa maskini ya Mungu hujui chochote. Kumbe mama yako alikuuza siku nyingi kwa waganga. Baba yako alikuuza siku nyingi kwa waganga. Waganga wanakutumia wanavyotaka. Wachawi wanakuendesha wanavyotaka. Unalima mashamba ya viazi ya waganga na wachawi. Inawezekana umekaa hapa umechoka kila mwaka. Mwaka kwa mwaka afya yako inazidi kuzorota, inang'ong'onala. Afya yako imekaa muda wote huna mafanikio. Kumbe kuna watu wanakutumia usiku. Kuna watu wanakupandisha kwenye milima hii na kukushusha kila wakati. Wanakuendesha kama punda wao. Unaamka asubuhi umechoka. Kwa sababu tu wazazi wako walikuuza, baba yako alikuuza, babu yako alikuuza. Walichokuwa wanafanya zamani wazee wetu, hata nyie mtakuwa mashahidi, walikuwa wanaenda wanakabidhi familia nzima kwa waganga. Anasema sisi tunaomba tujikabidhi, tunaomba tutengeneze ulinzi. Unaita watoto wako nyumba nzima wanakuwepo pale, unawaambia leo nimeita huyu. Unaposema kinga kwenye familia, nisikilize, ndio ulikuwa unawakabidhi, ndio ulikuwa unakabidhiwa kwenye hizo madhabahu. Ndio maana unasoma shule lakini shule haikusaidii. Na watoto zenu wamemaliza digrii lakini hawawasaidii. Wana maisha mazuri mjini lakini wanashindwa kurudi kwao, kwa sababu madhabahu zenu zimewakataa watoto wenu. Madhabahu zenu zinazuia wasije huko waliko. Watakutumia hela lakini hautawaona. Watasema chukua hela hii kidogo, lakini hawatakuja kukuona kwa sababu ya madhabahu. Mimi sijui kama mnanielewa wapendwa. Waangalie jirani yako vizuri, ila usimwambie chochote. Mwangalie usoni vizuri, lakini usimwambie chochote. Nitakwambia baadaye kwa nini nakwambia usimwambie chochote. Nisikilize. Inawezekana uliyekaa naye kwenye kiti kimoja ndiye mtunza madhabahu aliyeshikilia madhabahu ya mji huu. Inawezekana na yeye ukoo wao ndio waliotunza madhabahu, na umekaa naye hujui chochote, kama ambavyo Gideon alikaa na baba yake, lakini alikuwa hajajua kwamba baba yake ndo aliyemfunga. Haleluya. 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 Mungu anamwambia Gideon kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Anamwambia Gideon, iko namna ya kushughulika na madhabahu ya baba yako. Iko namna ya kushughulika na huo umasikini ulio nao. Iko namna ya kushughulika na hiyo misingi wazazi wako waliiweka. Iko namna ya kushughulika na hilo tatizo. Hauwezi ukatoka kwenye tatizo kama hujabomoa madhabahu ya miungu ya baba yako. Hebu sema patamu hapo. Sema patamu hapo. Anamwambia lazima kwanza ubomoe madhabahu ya baba yako ndipo uweze kutoka. Na nenda kachukua yule ng'ombe ambaye baba yako amemweka kwa ajili ya kutoa sadaka. Mchukue yule ng'ombe, muondoe kwenye hiyo madhabahu, alafu bomoa na hiyo madhabahu yenyewe. Pagumu hapo, si ndio? Pagumu eh? Kwamba uende kwa baba yako kwambie, baba wewe ni mchawi, nimekuja kubomoa madhabahu. Nimekuja kubomoa madhabahu. Nimekuja kubomoa madhabahu. Sikiliza nikwambie, kila madhabahu ina Mungu wake, lakini kila madhabahu ya kishetani Ina watu wanaoisimamia hiyo madhabahu. Ngoja niseme kwa mfano, utanielewa vizuri. Hapa kanisani tunayo madhabahu, si ndio? Si ndio? Hii madhabahu iliyo kanisani, nani msimamizi wake? Nani anaisimamia? Mchungaji, si ndio? Yeye ndio mwenye kauli ya mwisho juu ya hiyo madhabahu. Hata ukienda kwenye ile madhabahu za kishetani, na nyinyi mnajua zina kiongozi anayezisemea hizo madhabahu. Wapo. Wapo. Hawa ni watu wanaoogopwa sana. Wewe nenda kwenye ukoo wako kaangalia, au kwenye familia yenu. Tafuta mtu ambaye hasali na anaogopwa. Hata hapa kijijini wako kuna watu hata hapa kanisani hawaji, kwenye mkutano hawaji, kwenye semina hawaji. Anaweza akawa anakuja Jumapili mpaka Jumapili, lakini anaogopwa mtaa mzima. Kwani hawako? Wako. Anaweza akitokea hapa, watu wote mnaanza kutetemeka, watu wote mnaanza kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu ndiye anayetunza hiyo madhabahu ya mashetani, ndiye aliyekamata nafsi za watu. Unisikilize, itakusaidia. Unapoweka madhabahu mahali, ile madhabahu inakamata nafsi za watu. Ikishika nafsi za watu, inashika maamuzi ya watu. Ikikamata maamuzi, inakamata chochote unachotaka kufanya. Inakamata maendeleo yako. Hauwezi ukaendelea, hauwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe hujawahi kuona kijana anaolewa au anaoa, lakini maamuzi yake yote kwenye ndoa yake yanatoka kwa wazazi wake? Hujawahi kuwaona? Si wako wengi. Yaani ameoa lakini hawezi kujitegemea mwenyewe. Maamuzi yote yanatoka kwa wazazi alikooa. Yaani ni kijana wa kiume amekuwa na mji wake, lakini chochote anachotaka kuamua kwenye familia yake lazima akaongee na mama yake au babake kwanza. Na sana sana kwa huku Makete ni akina mama. Lazima mama kwanza ajulishwe. Mama akisema huyu msichana simtaki, ni kweli ataagua kijana, utakuta ameacha huyo msichana. Ndoa inakuwa ya tabu. Kwa nini? Kwa sababu yule mama amekamata nafsi za watoto wake, ameshika nafsi za watoto wake. Watoto wake hawapumui, watoto wake hawaongei, amewatengenezea kama madhabahu. Kale kama madhabahu kamewakamata. Msichana anaolewa, lakini kumbe ameolewa na ukoo mzima. Alijua ameolewa na kijana peke yake, kumbe ameolewa na kaka, ameolewa na mdogo mtu, ameolewa na dada mtu, ameolewa na mama mkwe, ameolewa na baba mkwe. Wanachoamua anafuata hicho hicho. Wakitaka kujenga nyumba, anasema ngoja nikamwambie mama kwanza. Mama, tunataka kujenga nyumba. Anasema jenga, lakini usimwambie mke wako. Nenda kajenge kwa kificho, nipe mimi nisimamie, sisimamie mke wako. Kwa nini? Kwa sababu wamewakamata. Ndio hizo madhabahu zilizoshika kina Gideon. Hawakuwa na uwezo wa kuamua chochote, hawakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yoyote. Ni kwa sababu kuna watu wamejitengenezea madhabahu zao, wametengeneza madhabahu kwenye familia zao, wametengeneza madhabahu kwenye koo zao. Hawawezi wakaamua chochote mpaka fulani ameamua. Hako ni kama madhabahu ambako kamewashika wengi. Hako ni kama madhabahu ambako kamewakamata wengi. Wengi wameshikwa na hizo madhabahu. Gideon anamwambia Mungu, mimi ni masikini. Mungu anamwambia Gideon, umasikini wako ni wa kujitakia. Umasikini wako umesababishwa na baba yako mzazi. Umasikini wako umesababishwa na familia yako. Nisikilizeni mabibi na mabwana jioni ya leo. Yuko Mungu aliyemwambia Gideon, kabomoe madhabahu yako. Mungu anatuagiza jioni ya leo tukashughulika na hizo madhabahu zilizokukamata. Tushughulike na hizo madhabahu zilizokufunga. Haleluya. Haleluya. Hata amina yako inatoka haina afya, kwa sababu inaonekana bado unataka kuendelea kubaki Vyako. Haleluya, haleluya. Nataka nikueleze ukweli, hatuwezi tukafunguliwa kama tutabaki kwenye hivi madhabahu. Hatuwezi tukatoka tusipojifunza kusema ukweli wa mama. Sikilize nikwambie, wamama wengi sana ni waongo. Wamama wengi sana wamekuwa wakiwadanganya hata watoto zao. Wamekuwa wakiwasema vibaya waume zao kwa watoto zao. Wamekuwa wakiwazushia mambo mengi sana ya ajabu. Wamama wengi wamekuwa wakiharibu familia zao. Wamekuwa wakisema vibaya hata kwa majirani zao. Wamekuwa wakisema vibaya mpaka kuharibu familia zingine. Kwa nini? Kwa sababu ziko madhabahu zimekamata. Sio wao wanapenda, lakini kwa sababu ya madhabahu walizozibeba wanatembea nazo. Sikiliza nikwambie, wakati fulani nikiwa ninajiandaa kuoa, nilifanya utafiti wa walionitangulia kuoa wote, ndoa zao zikoje, zina changamoto gani, zina shida gani. Nilipomaliza nikaenda kwa kakangu mmoja mkubwa, nikamwambia, kaka, nimegundua kuna shida kwenye familia yetu, kuna shida kwa wajukuu wa Mlangi, wana shida hii kwenye ndoa zao. Hakunielewa saa ile wakati namueleza. Yeye ni msomi sana kuliko mimi. Akaniambia, unajua mambo sasa hivi duniani yako. Nikamwambia hamna, ila kwetu sio la kawaida kama ya wengine, la kwetu lina shida mahali. Akasema, unanieleza kitu gani? Nikamwambia, angalia baba yako alivyokuwa, angalia baba yangu alivyokuwa, angalia shangazi yako alivyo, angalia shangazi zako walivyo, waangalie watu fulani walivyo, waangalie na wale walivyo, waangalie na ukoo fulani, waangalie na nyumba fulani walivyo. Akasema, dogo, umeongea kitu cha kweli. Nikamwambia kuna tatizo mahali. Akaniambia inabidi nije Iringa tuzungumze vizuri. Nikamwambia siku utakapokuja utaniambia. Nikiwa kwenye huduma wakati fulani kwenye mji fulani wa huku Njombe, alikuwepo na yeye pale na familia yake. Nikaenda tukakaa kitako tunazungumza. Nikamwambia blaza, nilimuuliza Mungu nikasema kabla sijaingia kwenye ndoa viko vitu nahitaji kuvijua. Kuna maisha mnayaishi siyapendi na sitaki kuyapitia. Kuna madhabahu, kuna mahali imetushika, kuna madhabahu mahali imetukamata, sitaki tu mimi na yenyewe ije kwangu. Nikamwambia silitaki hilo jambo. Ananiambia sasa dogo utafanyaje? Nikamwambia ndio maana Mungu amenionya mapema. Nikamwambia ninaanza mdogo mdogo. Watu wengi hawaelewi, kuna vitu vingine hawajui. Nikafika nikasema mitaa hii ndo kuna kaburi. Nikaanza kusoma msalaba mmoja baada ya mwingine, natafuta msalaba umeandikwa Mwl.Emmanuel Fungo. Nina matumizi na hilo kaburi. Sikiliza, watu hawaelewi. Sikiliza nikwambie, unasema mbona ilikuwa ibaki mifupa mitupu? Ni kweli ilikuwa kuna mifupa, lakini mifupa ya Elisha, mifupa ya Eliya iliamsha mtu. Ilikuwa ni mifupa ndio, lakini ilikuwa imebeba jambo ndani yake. Kuna mtu akanyanyuka. Mungu anamwambia Yoshua, mtakapoondoka kwenye mlima huu, nendeni mkachukue mifupa ya Musa mahali. Unaelewa vizuri? Yakobo anawaambia watoto wake, hata kama nitakufa nikiwa Misri, siku mnapoondoka chukueni mifupa yangu mkazike kwenye makaburi ambayo baba yangu Ibrahimu aliandaa. Sikiliza, inaweza kuwa mifupa Waulize wachawi wanaelewa ninachokisema. Wachawi wanaelewa. Wewe unaliweza ukaliona limekaa kaburi hapa ukafikiri ni kaburi la kawaida. Sio hili, lakini inaonyesha mfano. Kumbe wenzako wanakuja wanafanyia vikao kwenye hilo kaburi. Wewe angalia wale watu niliokuambia ni viongozi wa koo zenu, viongozi wa madhabahu zenu, wanavyong'ang'ania makaburi yajengwe, na wanataka yajengwe kwa lazima, na mtachangishwa fedha wote, na mtaambiwa kila mtu lazima aje, tunaenda kujenga kaburi. Mnasafiri kutoka mbali kwenda kujenga kaburi. Nikaenda kwenye kaburi la mzee, nikaanza kuiambia ile mifupa iliyoko kwenye kaburi. Nikamwambia mzee, kuna vitu mimi sijui ulikovitoa, lakini na kaka yako alikuwa navyo, na dada zako wanavyo, na ndugu zako wengine wanaofanana na wewe nimeona wanavyo, na sivipendi kwenye maisha yangu. Sitaki watoto wangu waje kuwa navyo, kama ninavyo kwa bahati mbaya visiende kwa wanangu. Nikapiga magoti kwenye kaburi nikasema, angetokea mtu anione angesema nina wanga, lakini ni kweli nilikuwa ninajua ninachokifanya. Nikalisemesha lile kaburi kiasi cha kutosha, nikamuita Bwana kwenye lile eneo, nikamwambia Mungu mambo mazito kwenye lile eneo. Sikilize, wakati babangu anakufa aliokoka, hakufa kizembe, aliokoka. Yaani Mungu alimuokoa kwanza kabla hajafa. Kwa sababu pia nilienda kwa sababu alikuwa ni mganga? Hapana. Nilikuwa ninajua ninachokifanya. Haleluya. Nini nilikuwa nafanya? Nilikuwa ninashughulika na madhabahu za kwenye ukoo wangu. Nilikuwa ninashughulika na matatizo ambayo wengine wanayo. Na ndio maana kwa kitu, na ndio maana mwambie jirani yako, na ndio maana katika watoto wote wa kiume niko peke yangu nisiye na mtoto nje ya ndoa. Peke yangu. Wala baba mkubwa, wala baba mdogo, wala sijui wa nani, niko peke yangu katika tulio hai. Wengine wote wana watoto nje ya ndoa zao. Manake usiposhughulika na hiyo madhabahu itakutesa. Mungu anamwambia Gideon, bomoa madhabahu ya baba yako ndio yenye tatizo. Jioni ya leo, mabibi na mabwana, Mungu anatualika kushughulika na madhabahu iliyokufunga. Usifikiri mtu fulani ndio anahusika na hili somo, unachelewa. Ni wewe unayenisikia ndio ninayekwambia. Anza kushughulika na madhabahu. Haiwezekani uzaliwe Makete, usome Makete, uolewe Makete, uoe Makete, ujenge Makete, ufe Makete, tukuzike Makete. Alafu unatembea unasema mimi ni mjanja sana. Mjanja wapi? Kuna madhabahu imekukamata, imekufunga. Ukibadilika umebadilisha tu kijiji, umetoka Nkunga umeenda Lumage, umetoka Lumage umeenda Midiani, umetoka Midiani umeenda Kidope, umetoka Kidope umeenda sijui Pelele, umetoka, yaani ndio ulichobadilisha. Hujabadilisha mazingira mengine zaidi ya hayo. Kila ukitoka nje na wilaya ya Makete unaenda unaharibikiwa, unarudi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wazee wameshika madhabahu huku yako, kuna wazee wameshika nyota yako, kuna wazee wamezuia usitoke. Ni kazi ya mkutano huu kukutoa kwenye hiyo uliyofungiwa. Hujafungia super glue hapa Makete, hawajakuwekea gundi hapa, lazima utatoka. Uwe unapenda upendi, tutakuombea mpaka utoke. Na Makete kwanza imechoka kukaa na wewe, kwa hiyo lazima utoke. Lazima tukutoe kwenye hiyo gundi uliyowekewa. Wewe sio mlinzi wa kijiji kwamba watu wanaenda wanarudi wewe upo. Wanaenda wanarudi wewe upo. Umebakia kama mlinzi wa kijiji? Hapana. Lazima tuhakikishe watu wanatoka. Lazima tuhakikishe.
Bwana anawachomoa watu mahali. Lazima tuhakikishe Mungu anakutoa sehemu unaenda sehemu nyingine. Ukirudi huku kuja kusalimia, unatutumia hela zako tunakula. Sio unakaa hapa tukiomba mchango tu ujenzi wa kanisa shilingi 5,000 unalalama mwaka mzima. Tunataka na wewe utoke uende ukatafute. Tukikupigia simu tunakwambia tutumie mifuko 20 ya simenti na unatuma. Kwa nini? Kwa sababu ya madhabahu zilizofunga. Haleluya. Haleluya. Gideon na yule baba wanaamka asubuhi. Biblia inasema wale watu wanakuta madhabahu yao imebomolewa. Mwambie jirani yako imebomolewa. Mwambie tena imebomolewa. Wanajiuliza, ni nani aliyebomoa hii madhabahu? Tunamtaka aliyebomoa madhabahu. Wakaambiwa ni mtoto wa Gideon, mtoto wa Yoashi ndiye aliyebomoa madhabahu, anaitwa Gideon. Wakaandamana wakamfuata. Kama vile watu wanavyoandamana, wanaambia mchungaji, unatuletea mikutano gani? Wakaandamana wakamfuata yule mzee, akamwambia mzee, tulete mtoto wako afe kwa sababu amebomoa nini? Madhabahu. Nampenda yule mzee, alibadilika ghafla. Sema alibadilika ghafla. Alipoambiwa swala la mtoto wake kufa, ghafla alibadilika. Akamwambia, nyinyi watu sikilizeni, acheni ujinga. Huyu mnayemtetea ni Mungu mnamuita. Kama yeye ni Mungu, ajitetee mwenyewe. Mungu gani anataka atetewe huyo? Mungu gani mnataka tumtetee? Yeye ndo aje muue Gideon, sio nyinyi. Nisikilizeni niwaambieni, mimi sihitaji wachawi walioko hapa waje watuloge. Waambieni wewe Mungu wao ndo aje apambane na sisi. Maana kupambana na wao ni kupotezeana wakati. Kupambana na wao ni kupotezeana muda. Tunahitaji miungu yao ndo ije, na lazima tushughulika nayo. Lazima tubomoe madhabahu zao. Lazima tubomoe madhabahu zilizokushika. Haijalishi ni ya baba yako, lazima tuibomoe. Haijalishi ni ya jirani yako, lazima tubomoe. Hata kama ni ya babu, lazima tubomoe. Yaani hata kama ni ya baba yangu Mlange alijenga, lazima tutaibomoa. Hata kama ilikuwa ni ya Rubeni Fungo, lazima tutaibomoa. Hata kama tunavyobomoa, unavyopiga unashangaa, unapiga, amekuja babako mkubwa na yeye unapiga. Akija huku unapiga, akitokezea huyu unapiga, unaambia nitapiga, ninapiga hiyo madhabahu. Haleluya. Na tutakachofanya ni kama kurusha jiwe gizani, atakayepiga kelele ndo liliyembonda. Sisi haijalishi madhabahu ni ya nani, maadamu ni madhabahu iliyotufunga, tutahakikisha tunashughulika nayo, tutahakikisha tunapambana nayo. Unisikilize nikwambie jioni ya leo, wakati tuko pale kwa mchungaji tunaomba, Mungu akaniambia kwenye mji, akasema shida ya mji hapo zamani za kale, wakati wanaloga walikuwa wakifukia damu na mizoga yao kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi ni kama vile imelaaniwa. Ndio maana hakuna watu wanakaa. Mungu akaniambia, kumbuka nilichomwambia Kaini. Nilimwambia ardhi umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ikanywa damu ya ndugu zako. Ni watu wangapi wamewaua ndugu zao kwenye hii milima? Ni watu wangapi wameua ndugu zao kwenye hili eneo? Ni wachawi wangapi wamewatoa kafara wajukuu zao? Wamewatoa kafara watoto zao? Wanatafuna mimba saa nyingine bado mtoto akiwa tumboni. Mungu anasema ardhi imelaaniwa. Na ndio maana lazima tushughulike na hayo mazingira. Lazima tufanye hiyo kazi ambayo ni tenda nzuri sana Mungu aliyotupa tushughulike nayo. Na mimi nataka nikueleze ukweli, Kuna mambo yataanza kutokea kuanzia usiku wa leo. Mungu ataanza kushughulika nao watu kidogo kidogo. Mungu ataanza kushughulika nao watu taratibu taratibu. Nilikwambia jana tumewapa siku 6. Nilikwambia jana tumewapa watu siku 6. Zimebakia siku 5. Mungu ataanza kushughulika nao mmoja baada ya mwingine. Jana wakati tunaomba pale kanisani, Mungu akanionyesha kuna ameenda kwenye lile shamba, amefukia vitu upande huu kwenye kona kwenye shamba, amefukia na vitu vingine upande huu kwenye kona kwenye shamba. Nataka nikueleze, hakuna kitu kilichofukiwa chini kitabakia salama. Kila tego watu walilowekewa, yule aliyeliweka likamrudie mwenyewe, liende likarudi kwake yeye mwenyewe. Nataka nikueleze ukweli, niko serious hii kitu nasema. Hilo tego litaenda kumrudia yeye aliyeliweka. Biblia yangu kwenye kitabu cha Ufunuo inasema, kwa kadri walivyokukorogea wao, ndivyo Mungu atakavyoenda kuwachanganyia wao mara 7. Nataka nikutangazie jioni ya leo, kila aliyekuloga wewe leo uliko kwenye viwanja hivi, ninaenda kurudisha hilo logo lake kwake mwenyewe. Kila aliyeloga watoto wako kwenye viwanja hivi, ninaenda kurudisha huo ulogi kwake yeye mwenyewe. Kila aliyekunenea mabaya kwenye viwanja hivi, ninaenda kumrudishia. Sema ninamrudishia. Yeah. Wataenda kuisoma namba huko waliko. Watakutana na ilizi zao, watakutana na matatizo yao. Nataka nikueleze, Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Na mimi nataka nikwambie, sisi tunaamini, sisi ndo hao waaminio. Wataanza kupata shida ya matumbo kwenye manyumba yao, wataanza kusumbuliwa na matumbo kwenye manyumba yao. Nakueleza ukweli, kuna mtu mwingine nilikuwa ninaona ana banda la nguruwe nyumbani kwake, lakini kwenye banda la nguruwe pale chini kabisa amefukia ilizi kwenye lile banda la nguruwe, ameweka ilizi kwenye banda lake la nguruwe. Haya, ninataka nikueleze, hiyo ilizi sawa zitafanya kazi, maana Mungu amesema tuje tubomoe madhabahu zilizotufunga, tuje tubomoe madhabahu zilizotukamata. Nami ninatangaza jioni ya leo kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, madhabahu za wachawi zitabomoka, madhabahu za wakuu wa giza zitaanguka, madhabahu za mashetani zitaenda zitaanguka. Kila kafara walioitoa haitafanikiwa. Bwana ataenda kulitoa ling'omong'omo walilokuvalisha. Tutaenda kuwavalisha wao, tutaenda kuwavalisha wao lile ling'omong'omo. Wamewatesa watoto wako, wamewanyanyasa watoto wako, wametesa ndoa ya watoto wako, wameharibu ndoa yako. Haya, tutaenda kuirudisha kwao wao wenyewe. Nataka nikueleze, hata kama hawataki kuja kwenye mkutano, salamu hizi ziwafikie, maana naamini sauti yangu inawasikia. Sauti yangu inawasikia. Sauti hii Bwana ameipa inasikika mbali. Sauti hii inafika mbali, watumishi wa Mungu. Ninaagiza wachawi mlioko nyumbani, mnaposikia sauti hii, maneno haya yakatimie kwenu. Kila mlilologa baya kwa watu wengine litawarudia nyie. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtangaza Mungu aliye hai. Ninamsema Yesu aliye hai. Ninamsema Yesu ambaye alikufa siku ya kwanza, akakaa kaburini siku 3, na kabla ya siku ya 3 haijaisha mwanaume akafufuka. Ndiye ambaye ninamtangaza kwenye jukwaa hili jioni ya leo. Ndiye ambaye ninaeleza habari zake. Ndiye ambaye ninaeleza Ndio aliyetuma tuje tubomoe hizo madhabahu. Ndio aliyetuma tuje tuwafungue watu waliofungwa. Maana kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, Biblia inasema kwa maana Roho ya Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwaweka huru waliofungwa, kuwafungua watu, kuwatangazia mwaka wa Bwana watu waliofungwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kudili na hizo madhabahu. Tutaenda kushughulika na hizo madhabahu. Madhabahu zilizokamata vijana. Wanaoa huyu kesho wanaacha. Wanaoa jioni asubuhi wanaacha. Unaolewa jioni asubuhi unaachika. Unaolewa kwa chipsi unaenda kuachika kwa wepesi wepesi. Hizo ndio madhabahu tunataka tushughulike nazo. Wanakuja kanisani lakini wanatembea kama mtu akamchumba kake, kwa sababu wamefungwa kwenye madhabahu. Na saa nyingine ukiwaambia wanakasirika. Mimi nakwambia hata kama watu watakasirika, lakini lazima tushughulike na hizo madhabahu. Hatuwezi tukaruhusu uendelee kuja kanisani na kailizi kako. Lazima tushughulike nako kailizi. Lazima tushughulike nako kailizi. Waambieni wote ambao hawajaja. Nguvu za Mungu zitaanza kupita nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba. Usifikiri sisi tutatembea nyumba kwa nyumba. Yaani kueleza malaika wa Bwana ataenda nyumba kwa nyumba. Mmefungia vimisukule kwenye nyumba zenu, Bwana ataenda kuvitoa. Vitaenda kutoka. Vitaenda kutoka vimisukule mlivyovifungia. Tutaenda kuvifungulia. Watu mliofungia tutaenda kuwafungulia. Maana Mungu ametupa hiyo kazi. Ametupa tuitende hiyo kazi. Hey, ungempigia Yesu aliyetupa hii kazi makofi. Maana ametupa tufanye kwa ufasaha na kwa uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Nanielewa vizuri? Nataka nikwambie vizuri. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Sio kesho. Sio kesho kutwa. Saa ya wokovu sasa. Lazima tushughulike na hiyo misingi. Na ili msingi wa imara tunabomoa msingi uliowekwa awali. Misingi ya kichawi tunaanza kuibomoa. Na kuanzia kesho nitaanza kukuelekeza namna ya kuanza kuzivunja hizo madhabahu. Inawezekana umekaa hapa unajiona uko salama, lakini kumbe una shida zimekujaa mpaka kwenye kucha. Una matatizo yamejaa mpaka kwenye shida. Hata upewe milioni 1 saizi, baada ya siku mbili huna hata shilingi 10. Hata ungepewa hela nyingi, baada ya muda mfupi huna hata senti 5. Kwa sababu ya shida na matatizo. Ukija hapa kanisani unapiga makofi unasema nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Lakini una shida mpaka shida zinakuuliza tuje tena au tusije. Yaani una tatizo mpaka kupiga mswaki ni tatizo. Yaani mpaka kuoga ni shida. Kufua nguo za kwako mwenyewe ni tatizo. Hiyo ni shida. Ndio adhabu, shida aliyokuwa amekutana nayo Gideon. Amekaa kwenye mapango amefichama. Na unisikilize, kuna kitu hujakielewa. Gideon alikuwa anapepeta ngano wakati Mungu anamwambia. Hujajua? Gideon alikuwa anapepeta nini? Ngano. Huku tunalima nini? Ngano. Inawezekana Gideon alikuwa anakaa hapa. Sikiliza. Gideon, hujasoma vizuri Biblia, ngoja nikuonyeshe. Sio kwa ubaya lakini mwambie ile nako sio kwa ubaya. Mungu anamwambia Gideon, ukisha kuwapiga Ukisha kuua wale ng'ombe wa baba zako, anamwambia kwamba nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu alimwambia Gideon, utawapiga Wamidiani kama jeshi la mtu mmoja. Wamidiani wako wapi? Madiani mnakujua? Aliwaambia utawapiga Wamadiani kama jeshi la mtu mmoja. Anawaambia wakati huo Wamadiani, Biblia imeandika Waamuzi 6 mstari wa 33, anasema wakati huo Wamadiani na Waamaleki na hao watu wa mashariki walikutana pamoja, wakavuka kupanga hema katika bonde la Zerubabeli. Lakini Roho wa Bwana akaja juu ya Gideon, akapiga tarumbeta na Abiezeri wakalikutanika kumfuata. Kisha akatuma ujumbe uende kwa Manase, ujumbe uende kwa Manase yote. Wao walikutana pamoja ili kumfuata. Kisha wakatuma ujumbe waende kwa Asheri na kwa Zabuloni na kwa Naftali, na hao wakakwea ili kumlaki. Unisikilize, Mungu aliwaambia hata wapiga wa Madiani kama jeshi la mtu mmoja. Unisikilize, sisi hatuendi kuwapiga Wamidiani au majirani zetu. Tutaenda kuwapiga wachawi kama jeshi la mtu mmoja. Tutawapiga waganga kama jeshi la mtu mmoja. Tutawapiga na kazi zao kama vile hawajawahi kukuona. Natamani Mungu akujengee stamina na uwezo. Ukionekana mbele mchawi, yeye ndio akukimbie, sio wewe umkimbie. Unanielewa vizuri? Yaani mchawi akikutana na wewe ndo akimbie, sio wewe ukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mchawi akikuona atafute kwa kupita. Aseme huyu sasa anapita wapi? Maana tayari ameshakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama mahali ulipo. Umetupa hii neema, tumejifunza neno lako. Asante kwa ajili ya kutupa kibali cha kuanza kuvunja madhabahu. Mungu, kesho tunapokuwa wazima, ukitupa neema ya kuamka wazima wa afya, tutaanza kuvunja madhabahu. Kila mtu ya ukoo wake na jina lake, kila mtu kwa sifa yake na alikotokea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, amen. Nyanyua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa kutuokoa, asante kwa kutusaidia. Tunaporudi nyumbani, tujalie neema na upendo, afya tele, tukawe wazima, tupe nguvu siku ya kesho, tukawalete na wengine waje kujifunza neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.